Hii ni moja kati ya movie ambayo itakufundisha mambo mengi sana. Movie inaitwa Bitter Wine, mimi naitwa Lil CK na make sure umesubscribe hapo kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na mimi kwenye channel yetu ya Storytime 360. Lakini ujumbe mzuri ni kwamba tumefungua akaunti nyingine. Hii itakuwa ni kwa ajili ya series pamoja na zile exclusive movies. Sasa hii ni channel ambayo ni mpya, inaitwa Storytime HD. I hope utasupport kama ulivyosupport hii, na tulipofika hapa bila wewe isingewezekana kabisa. So nimeweka link hapo chini kwa ajili ya hii channel yetu mpya ya Storytime HD. Lakini pia ukiangalia hii movie mwisho wake utaenda kuimalizia kwenye channel yetu mpya, na make sure umesubscribe pia ili uwe wa kwanza kupata movie ambazo tutakuwa naziweka kule. So tunaanza movie yetu kama hivi.
Tunamuona jamaa yetu hapa alikuwa anapika zake. Ni mwanaume handsome kweli kweli. Na mshikaji alikuwa anapika zake hapo nyumbani. Unaweza kujiuliza sasa huyu jamaa kwani ni single boy ama inakuwa vipi? Lakini jamaa ana mpenzi wake, na huyu ni mpenzi wake wa muda mrefu kweli kweli. Na huyu jamaa bwana, huyu mpenzi wake alimpenda kwa sababu ni dada fulani hivi ambaye ana muonekano, anapenda kupendeza, anapenda kuweka makeup. Yaani ni yule mwanamke ambaye ukimuona kwa mara ya kwanza ananukia vizuri, amevaa vizuri, unampenda. Umeona? Lakini changamoto ya mwanamke ni kwamba hawezi kufanya usafi, hapendi kujihudumia kwenye upande wa mazingira ya nyumbani. Yaani yeye anapenda tu kujitengeneza yeye, makeup, kuvaa, kujipulizia perfume. Yaani muda mwingi anaspend kwenye kupendeza kuliko kufanya kazi nyingine za nyumbani. Sasa huyu mwanamke ambaye tunamzungumzia ndo huyu hapa, anaitwa Chloe, na alikuwa na rafiki yake hapo anaitwa Cass, walikuwa wanapiga story. Sasa hapa bwana wanaongea mambo ya mahusiano yao, kwamba Cass anamsifia Chloe kwamba umepata mwanaume ambaye anakupenda sana, anakujali, jamaa anakuhudumia, jamaa yuko tayari kufanya kila kitu ambacho wewe unashindwa kukifanya kwa ajili tu ya mapenzi. Umeona? Wewe unampa nini huyu jamaa? Yaani mimi ningepata mwanaume kama huyo hapo bwana ningetulia kweli kweli. So Chloe bwana yeye anamwambia kwamba ni upendo tu, jamaa amenipenda na vitu kama hivyo hapo. Chloe ni huyu mweupe in case hujamfahamu. Sasa hapo alikuwa anasifiana na rafiki yake, inaonekana kabisa kiundani zaidi amemuonea wivu Chloe kwa sababu amempata mwanaume ambaye anamtunza sana Chloe na anafanya mpaka kazi za ndani mwenyewe, kitu ambacho huyu Cass kimoyomoyo anaona kwamba da, huyu mwanaume amepata mwanamke wa ajabu kweli. Mwanamke hafanyi usafi, mwanamke muda wote anawaza kupendeza, anawaza kuonekana vizuri kutoka out, lakini yeye ameendelea kukaa tu na huyu mwanamke. Akati ya kuwa kuna wanawake wengine ambao tuko huku nje sisi tunafanya kila kitu na hatujapata bahati kupata mwanaume mzuri kama huyo hapo. Hichi ni kitu ambacho walikuwa na discuss hapo. Upande wa pili huku tunakuja kumuona huyu mwanamke mwingine anaitwa Pamela. Huyu ni dada wa huyu jamaa yetu ambaye anaitwa Duran, ambaye ndo mpenzi sasa wa yule Chloe. Sasa Duran huyu mimi nitamuita D kwa sababu jina lake bwana ni gumu kweli. Sasa hapa huyu Pamela alikuwa anamwambia mdogo wake kwamba hivyo yule mwanamke amekupa nini au amekuroga wewe? Kwa sababu mwanamke anaonekana kabisa ana mambo mengi, mchafu, lakini wewe bado umeendelea kumshikilia kakaangu, una tatizo gani? Basi jamaa yetu D anasema kwamba mimi nimempenda dada, kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nashindwa hata kujibu, niache tu na mahusiano yangu. Na nahitaji kumuoa huyu mwanamke. Pamela anamwambia kwamba unataka kumuoa huyu mwanamke, yani kwa yote ambayo unamuona nayo madhaifu yake unataka bado umuoe, uone kwamba huyu mwanamke atakupa shida kwenye ndoa yako? Jamaa yetu D anasema kwamba hapana dada, mimi ndo nimempenda, kwa hiyo nahisi mimi ndo mwenye maamuzi ya kila kitu. Hapa dadake akamwambia sawa, ila mimi nakushauri tu uachane na huyu mwanamke kwa sababu sioni kabisa manufaa ya kuwa na yeye. Ukweli bwana, jamaa yetu akawa amekaa amefikiria yale maneno ambayo dada yake amemwambia siku ya leo, na akawa kama anamuingia akilini, lakini ni vile tu anajikwepesha kwepesha. Tunakuja kumuona Chloe alikuwa amelala zake. Huyu ni mwanamke ambaye nakwambia ni mvivu kweli kweli. Yeye anachoweza yeye ni kufanya makeup na kuweza kupendeza. Na kama hapo unavyomuona amelala zake na makeup. Jamaa yetu akawa anamwangalia huyu mwanamke hapa anasema, da, hivi kweli yale maneno aliyoniambia dada inawezekana na make sense eh? Anafikiria kwa sababu ukimwangalia dem amelala na makeup. Who does that? Huyu ni mwanamke wa ajabu kweli kweli. Sasa siku ya leo bwana, jamaa ametoka kazini, amerudi zake nyumbani hapo. Anaingia tu ndani anakuta kila kitu ni kipo vagara vagara, unaambiwa amekunywa wine ameiacha hapo, ndani ni pachafu, vikombe vipo, kila kikombe unakuta mpaka kipo chini. Ukiangalia mito imetupwa tupwa. Jamaa akiingia jikoni basi aangalie labda kule ndo alikuwa anafanya usafi, mavyombo machafu, kila kitu alichopikia amekiacha ovyo. Anajiuliza sasa huyu Chloe anafanya nini? Akawa amepanda zake juu. Kwenda juu bwana, anamkuta Chloe alikuwa anatengeneza zake wigi kwa ajili ya kutoka baadaye. Umeona analinyoosha pale na yuko busy kweli kweli, ajali kwamba huku chini kuna kila kitu ambacho haitakiwa kiweke sawa, lakini amekiacha kama kilivyo. So jamaa yetu amefika hapo, Dia anamuuliza Chloe kwamba vipi mama, mbona kama uko busy na mambo mengine ya mawigi huku wakati chini kule ni pachafu kweli kweli. Imagine ingekuja na wageni ingekuwa vipi? Chloe anasema kwamba kwani shida yetu si ni shida yetu wenyewe, kwani itakuwa shida yao? Alafu mimi bwana hapo kama unavyoniona niko busy na nyosha zangu wigi baadaye na safari.
Hizo kazi mimi nitafanya tu, ama ndamwambia mlinzi huko aje kusafishia ndani. Jamaa akasema unamwambia mlinzi? Yaani mfungua geti ndo aje kunisafishia mimi ndani? Kweli hiyo ina make sense? Chloe anajiona yuko sahihi, lakini jamaa yetu anaona kabisa huyu mwanamke anazingua. Tunamuona baadaye hapa, ilikuwa ni usiku hii, Chloe anajiandaa kwa ajili ya kulala, ana apply makeup kibao naambiwa, yani kama vile anatoka. Sasa jamaa yake akamuuliza, hivi hizi makeup zote unazopaka ni kwa ajili ya kulala tu? Umetumia karibia lisaa lizima unajipakapaka mavitu. Ujue kwamba hizo ni chemical. Chloe anasema bwana, wewe ujue haya mambo ya urembo na ulinipendea urembo, kwa hiyo niache nifanye kitu ambacho ulinikuta nacho. Jamaa akawa amemwacha zake. Asubuhi leo pamekucha, unavyomuona hapo Chloe alikuwa na jiandaa pia aweze kutoka. So anamuuliza hapa jamaa yake ambaye ni Dia, anamwambia unataka utoke lakini hujaniandalia hata chai. Chloe anasema kwamba usijali bwana, mimi ninavyoenda huko nitawahi kurudi, afu nikirudi nitakuletea kitafunwa. Umeona? So jamaa yetu akasema utaniletea kitafunwa, ina maana unanunua kitafunwa kutokea nje wakati wewe una uwezo kunipikia hapa ndani. Hata ukaanga mayai tu unashindwa. Chloe akawa ameondoka zake, unaambiwa hajamsikiliza hata bwana wake. Sasa leo pia huko alikuwa na rafiki yake yule Cass, wanapiga story hapa, na Cass bwana anamuuliza Chloe kwamba mbona unamuuzi sana bwana wako wakati bwana wako ni mtu ambaye anakufanyia kila kitu. Sasa kitu ambacho Chloe aliuziwa pia na mshikaji wake ni jamaa alivyosema kwamba anataka kuanzisha familia, yani anaona kama huu ndo wakati sahihi wa kuweza kupata watoto, na Chloe alikuwa hataki kabisa kupata watoto. So hapa anamwambia rafiki yake kwamba jamaa ameniambia eti anataka watoto, anataka kuanzisha familia, mimi sitaki, siko tayari kabisa kwa ajili ya hicho kitu. Sasa rafiki yake anamwambia unadhani huo muda utakuwa unakusubiri wewe? Huo ni muda ambao wewe unatakiwa upate sasa hivi familia yako Chloe. Acha mambo ya ajabu. Chloe anasema no, bado time yangu mimi haijafika ya kuweza kupata mtoto. Basi tunakuja kuonyesha upande wa pili huku, Pamela pamoja na mdogo wake D. Hapo alikuwa anapiga story na hapa D anamueleza dada yake kwamba Chloe amesema hayuko tayari kuweza kupata mtoto kwa sasa hivi. Ni kitu ambacho kimenishangaza kweli kweli, kwa sababu mimi naona ndo wakati sahihi wa sisi kuweza kupata mtoto ama kutengeneza familia. Sasa dada yake akawa anasema kwamba mimi nishakwambia huyu mwanamke sio mwanamke wa kuweza kuendelea kukaa naye hapa kwa sababu atakuvurugia mambo yako mengi. Lakini jamaa yetu D amempenda Chloe, kwa hiyo inabidi tu aweze kuvumilia mambo ambayo anaambiwa. Sasa leo pia Chloe alikuwa anajiandaa zake asubuhi na mapema, unaambiwa kabla hata jamaa hajaamka alikuwa anajiandaa na alikuwa anaondoka zake. Akamuuliza tena Chloe, unaenda wapi? Chloe akasema kuna sehemu nawahi mara moja lakini ndawahi kurudi. Akasema vipi kuhusiana na chai yangu? Natakiwa kunywa chai asubuhi na mimi. Demu akasema kwamba sitochelewa kurudi na nikirudi nitakuja na chai hapo utakunywa. Akasema kwa hiyo Chloe, wewe umekuwa ni mwanamke wa kutengeneza safari, kuvaa, kupendeza, kuondoka, huhudumii mpenzi wako na vitu kama hivyo hapo. Chloe akasema kwamba nishakwambia nawahi kurudi, kuna kitu muhimu nimekuja naenda kukichukua. So jamaa yetu akawa amechoka, akawa amepanda zake juu anaangalia baadhi ya vitu hapo, ikabidi mwenyewe aanze kufanya usafi ndani. Yani baada ya kuamka pale atandike kitanda mwenyewe, lakini pia aweke mazingira pale nyumbani kwake safi. Guess what? Jamaa bado anampenda mpenzi wake na leo tunamuona amekaa naye hapa anamfanyia massage ya miguu. Jamaa anamwambia Chloe kwamba nina safari kama ya siku kadhaa hivi nitatoka na I hope nitakukuta huko salama. So Chloe akamwambia kwamba sawa unaondoka, lakini nilikuwa nahitaji kitu kimoja. Nilikuwa nahitaji wigs mbili. Umeona? Na Chloe akisema anataka wig, ina maana ni wig la bei ghali kweli kweli. So jamaa yetu hapa kama ameishiwa nguvu kwamba da, kwa nini wigi mbili? Kwa nini usitake wigi moja tu kwa sasa hivi, kwa sababu tunafahamu uchumi ulivyo. Chloe akawa amechukia baada ya kuona mpenzi wake hataki kumnunulia mawigi mawili, anataka kumnunulia moja. Akawa amekasirika na amepandisha chumbani. So jamaa yetu akawa amekaa pale anasema da, hivi haya mahusiano yako vipi jamani? Hivi huyu mwanamke ananionaje mimi kwa haya mambo ambayo ananifanyia? Sasa leo ilikuwa ni siku nyingine tena, Chloe yuko zake chumbani hapo, akawa amepokea simu. Sasa hii simu ilikuwa ni simu mbaya kidogo, anaambiwa kwamba mpenzi wako amepata ajali, kwa hiyo inabidi uje mara moja hospitali hapa. So Chloe akawa amewasha zake gari, anaenda kwa hofu sana, ameenda hospitali pale, anamuuliza daktari kinini kimetokea. Anasema kwamba jamaa amepata ajali, so lakini yuko sawa, lakini kwa muda fulani atakuwepo kwenye wheelchair, yani atashindwa kutembea kwa sababu amepata kidogo kama mshtuko kwenye miguu yake. Umeona, na hii swala litakuwa sawa baadaye, lakini kwa sasa hivi inabidi atembelee wheelchair. Sasa hichi ni kitu ambacho kilimfanya jamaa pia, tunavyomuona hapo yuko zake kwenye wheelchair, na hapa tunamuona yuko na dadake Pamela. So Pamela anamuuliza vipi kuhusiana na Chloe, yuko wapi? Jamaa anasema Chloe amesema anaenda kutengeneza nywele. Akasema anaenda kutengeneza nywele na anakuacha kwenye hali hii hapa kweli nyumbani. Jamaa anaongea kwa hasira sana, anasema sasa nitafanyaje? Ndio mwanamke ambaye na mimi ninaye. Sasa huyu jamaa anahofia kwamba anasema inawezekana mimi nitakuwa nimeparalyze kwa sababu sielewi miguu yangu, si feel kabisa. Dada yake anamwambia hapana, ushamsikia daktari amesema umepata mishtuko, kwa hiyo inabidi usubiri na uanze matibabu yako mapema, uendelee kupata aueni kila siku. Basi jamaa yetu akawa ameelewa dada yake alichomwambia, lakini dada yake akamsisitiza akamwambia kwamba huyu mwanamke sio mwanamke, kama wewe una hali kama hii hapa na amekuacha Nyumbani. Ina maana inabidi ujifikirie mara mbili kitu ambacho unakiita upendo kwake. Umeona? Sasa jamaa yetu amekaa hapo baada ya dadake kuondoka, kweli anafikiria kwamba da, hivi yule mwanamke yuko vipi? Akaanza kulia kabisa. Imagine hivi wanawake wanataka kupendwa vipi jamani? Umeona? Huyu jamaa amempenda sana mpenzi wake licha kuwa na madhaifu mengi, lakini dem bado haoni hata madhaifu yake. Jamaa kama amelia zake hapo, na wanasema ukiona mwanaume analia basi ujue ameumizwa kweli kweli. Basi upande wa pili unakuja kumuona mdada mmoja hivi ambaye alikuwa amependeza kweli kweli, anaingia kwenye hii nyumba leo. Huyu dada anaitwa Hilda. Huyu ni therapist, ni moja kati ya madaktari ambao jamaa yetu D amewaassign kuweza kumtibia. Umeona? Sasa leo amekuja hapa na amegonga mlango, Chloe akaenda kumfungulia akamwambia, samahani, wewe ni nani? Dada akasema mimi naitwa Hilda, ni therapist, ni muuguzi ambaye nimekuja kumwangalia D. Umeona? Sasa akamsikiliza huyo dada na ikabidi ampeleke D alipo kwa sababu yeye ndo amekuja kumfanyia matibabu hapo. Yaani anamfanyia matibabu kwa siku ambazo D ameambiwa kwamba atakuwa ana recover kidogo kidogo. Kweli tunamuona huyu dada Hilda amekuja pale akawa anamshikashika miguu D hapo, anamfanyia vipimo, lakini pia anamfanyia check up mzima kwamba maendeleo yako vipi, umeona? Lakini pia unamuona anaenda kumnyosha nyonga na vitu kama hivyo hapo ili kuhakikisha tu atakuwa sawa siku za mbeleni. Sasa Chloe alikuwa pembeni tu anamwangalia dada the way anafanya, ataongea nini kwa sababu huyu ni daktari, kwa hiyo anaangalia tu the way anamshikashika mume wake na vitu kama hivyo hapo. Na kama unavyomuona Hilda alikuwa anafanya kazi yake hapo, wala alikuwa hana mambo mengine ambayo yanahusiana na kumtaka huyu mwanaume. So akawa amekaa hapa Hilda pamoja na Chloe, akaanza kumuuliza Chloe, anamwambia kwamba umepata mwanaume mzuri sana, mwanaume ambaye anakupenda, anakujali, lakini kuna kitu kimoja ambacho nakiona hakiko sawa. Hauna muda wa kuweza kuongea na mume wako wala kumwangalia. Nimekuwa nikiongea naye kwenye simu, ameniambia haya maneno, na kama mwanamke mwingine angekuwa anaweza kufanya haya mambo, nisingekuwa nahitajika hata mimi kuja hapa. Mimi nakushauri kitu kimoja, una mwanaume ambaye anakupenda sana, inabidi ukae na umhudumie kwa vitu ambavyo anavihitaji. Mimi nakwambia kweli, huyu ni mwanaume ambaye anakupenda kweli. Chloe akawa anamwangalia tu dada, anaona kama vile anapiga kelele hapa. Sasa Hilda akamwaga zake na akamwambia, nadhani nilichokwambia utakifanyia kazi. Basi unaambiwa amekaa hapo, Chloe amejifikiria na akaona labda kweli. Akawa anamwangalia yule dada anaondoka pale nje, akawa anasema sawa, tutaona inakuwa vipi. Basi leo tunakuja kumuona Chloe alikuwa ametoka zake hapo na amerejea nyumbani na anamkuta tena yule dada ambaye ni Hilda. Baada ya kurejea alipokuwa ametoka huko, anamkuta Hilda tayari yuko nyumbani pale, ameshamfanyia check up D, lakini pia leo amevuka mipaka mpaka amempikia kwa sababu palikuwa hamna mtu yoyote ambaye anaweza kapika. Chloe alikuwa ameenda zake out bwana, kwa hiyo ikabidi huyu dada amsaidie D kuweza kuandaa chakula hapo. So Chloe amefika na anamwambia, mbona nasikia harufu ya chakula, kwani wewe ndo unapika? Na umevaa apron hapo ya jikoni, wewe ndo unapika? Akasema ndio, mimi ndo napika kwa sababu D alisema nasikia njaa na wewe ulikuwa haupo, kwa hiyo ikabidi nimsaidie tu hapa kama mwanamke. Akasema lakini unafanya niliyokuambia? Chloe akasema ya, najitahidi. Akasema kama unajitahidi usingekuwa sasa hivi haupo hapa nyumbani na mimi nimeanza kupika kwa ajili yako. So ikawa imemuingia akilini, na siku ya leo bwana Chloe mwenyewe akawa anakula chakula cha mwanamke mwenzake ambaye amempikia D hapo. So D akawa anasifia kweli hicho chakula ambacho amekipika Hilda, anasema dai, hichi chakula ni kizuri, sijawahi kula chakula kizuri kwenye maisha yangu kama hiki hapa. Umeona, hichi ni chakula ambacho ni favorite na huyu mwanamke anajua kweli kweli kukipika. So Chloe akawa anajisikia wivu hapo baada ya huyu mwanamke mwingine kusifiwa chakula chake. So jamaa yetu akawa anasema kwamba nikiendelea hivi nahisi nitapona haraka sana kwa sababu napata huduma ambayo natakiwa kupata siku zote. Chloe alikuwa anasikiliza tu haya maneno, na by the way huyu jamaa alikuwa anaongea ili Chloe pia aweze kujiongeza kwa sababu ni mwanamke ambaye hawezi kabisa kujiongeza. Leo bwana tunamuona Hilda alikuwa amemaliza huduma yake hapo kama kawaida kuweza kumcheck jamaa, na Hilda akamwahidi kitu kimoja, akamwambia unaendelea vizuri na soon unaweza ukapona, lakini nakuahidi kwamba zile dawa ambazo nimekupatia uweze kuzimaliza kwa wakati, na nakuahidi kwamba ukizimaliza kwa wakati siku moja nitakualika nyumbani kwangu niweze kupikia chakula kizuri sana. So Dia akaona amesikia maneno na akaona okay, siku moja ndaalikwa kwa huyu mwanamke, okay sawa, itakuwa vipi tutaona baadaye. Basi leo tunamuona Hilda yuko nyumbani kwake huku, na Hilda bwana baada ya kuona kwamba Chloe ni mwanamke ambaye amepata mwanaume mzuri, anajali, lakini pia ni handsome, lakini anashindwa kumtumia, yeye akaanza kupata hisia na huyu mwanaume. Na siku ya leo tunamuona hapa anashindwa kulala kwa sababu hajaongea ama anatamani kuongea na yule D. So anaangalia simu yake anasema sijui nimpigie, lakini sasa hivi atakuwa na yule Chloe, lakini hebu ngoja nijaribu kumpigia bwana. Akawa amechukua simu yake pale na maamuzi yakabadilika, akamtumia message, akana chati sasa na D. Huku upande wa pili tunamuona Chloe alikuwa amekaa na D hapo. Chloe anasikiza zake mziki na D alikuwa yuko busy na simu na ana smile. So Chloe anamwangalia jamaa ana smile nini hapo wakati anachati. So anachati na nani? So ikawa inamuumiza sana Chloe kufahamu ni anafanya kitu gani huyu jamaa. Leo huku tunakuja kumuona Hilda amemwalika D nyumbani kwake, na leo akaanza kumuuliza maswali mengi sana. Akamwambia hivi yule mwanamke ambaye ni Chloe Unaishi naye vipi pale nyumbani kwako? Mbona kama vile sio mtu ambaye yuko Bennett sana na wewe? Jamaa akasema yule ni mwanamke wangu, nampenda sana na ni kitu tu ambacho anacho kwenye maisha yake, ni mvivu lakini pia anajali sana kuhusiana na kupendeza kuliko kumhudumia mtu mwingine. Basi Hilda akawa anasema da, ila kuna wanawake bwana hawajui kabisa kutumia bahati zao. Unapata mwanaume mzuri kama wewe lakini hauwezi kabisa kujua kwamba huyu ni mwanaume ambaye mtu yote anaweza kampora huko nje, basi umhudumie ili aweze kutulia kwako. Dia akawa anamsikiliza Hilda na akamwambia kwamba kwani wewe hauna mpenzi? Hilda akasema ya, sina mpenzi, niliweza kuchitiwa, kwao nimeona ni kae pembeni kidogo na mapenzi na labda siku za mbele nitapata mtu ambaye anaweza kawa kwenye saidi yangu, yani atanipenda kama mimi ninavyompenda. Umeona? So jamaa yetu akasema labda sawa, mimi nakuombea kwa Mungu utapata tu mtu wako. Lakini Hilda akaongea kitu kimoja kwa jamaa, akasema kwamba mimi ningekuwa ni mwanamke ambaye niko na wewe ningehakikisha kwamba wewe unanioa. So jamaa yetu akasema ina maana wewe kwa mfano mimi ningekuwa single sasa hivi ungeniambia kwamba unanipenda? Hilda akasema yeah, definitely. Wewe ni mwanaume ambaye mwanamke yoyote akikujua atatamani uwe mume wake. Umeona? Pia akachekecha akili hapa na akaona inawezekana huyu mwanamke ananipenda, sema ndio hivyo, mwanamke hawezi kuonyesha yote bana, unajiongeza mwenyewe tu. Sasa leo huku upande wa pili Dia amerudi nyumbani na anashangaa Chloe amemvamia tu alivyoingia chumbani. Chloe bwana leo anataka mapenzi. So amefikia kumkiss jamaa, anamwambia kwamba na hisia na wewe bwana, na mimi nataka unifanyie kitu. Lakini cha ajabu Dia akasema kwamba mimi sina hisia na sijisikii kufanya mapenzi, kwa hiyo samahani, naomba uniache, nimechoka, nilipotoka huko nataka nipumzike kwa sasa hivi. Chloe akasema hujawahi kabisa hata siku moja kuweza kunikatalia kufanya mapenzi, leo imekuwaje? Basi jamaa yetu akasema nimekwambia nimechoka. So hichi ni kitu ambacho kikamuumiza sana Chloe na akaanza kujiuliza, huyu mwanaume kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Leo anakataa kusex na mimi? Kuna kitu gani? Bwana, upande wa pili tutakuja kumuona jamaa yetu ameshazoea kwenda kwa Hilda. So ameenda kwa Hilda na siku ya leo, na tunaona hapo alikuwa anapiga zao story na ni kama vile jamaa ameanza pia kucut feeling kwa huyu mwanamke ambaye ni Hilda, ambaye alikuwa ni therapist wake. So anapiga story hapo na Hilda anamwambia mambo mengi sana ya kumsifia mshikaji kwamba wewe ni mwanaume ambaye unaonekana uko caring, unapenda, umeona? So inabidi huyo mwanamke wako ajitambue mapema sana kabla hujaibiwa. So anampa tu maneno mafumbo mafumbo ili Dia aweze kufahamu kwamba mimi nakupenda wewe, mbona ujiongezi? Mwisho wa siku akamwambia kuna kitu nataka nikwambie. Akakifikiria lakini akaona itakuwa ni haraka sana. Akamwambia usijali, siku nyingine nitakwambia. Lakini kiuhalisia ni kwamba Dia alikuwa ameshajiongeza kwamba huyu mwanamke anampenda lakini anashindwa tu kumwambia. Basi upande wa pili huku tunakuja kumuona Chloe alikuwa zake anajiandaa hapo, na leo ilikuwa ni party ya rafiki yao mmoja hivi. So akawa amejiandaa hapo akitegemea kwamba D pia atakuwa ameshajiandaa, lakini D alikuwa amekaa zake tu anaangalia zake kipindi cha TV. So akamwambia kwamba wewe ufahamu kwamba siku ya leo ni siku ya party ya rafiki yetu, mbona hujajiandaa? Jamaa yetu akasema kwamba hapana, nimeongea na daktari wangu ameniambia kuna baadhi ya vitu natakiwa nifanye, kwa hiyo siku ya leo siwezi nikatoka kabisa, umeona, kwa ajili ya afya yangu mwenyewe, kwa hiyo samahani, unaweza ukaenda mwenyewe. Chloe akazidi kuchanganyikiwa baada ya kuona kwamba hata kwenye party hatakiwi kuenda na mpenzi wake, umeona. Upande wa pili tunakuja kumuona tena jamaa yetu D alikuwa ameenda kwa Hilda leo na wanapiga story nyingi sana. Hilda amevuka mipaka, unaambiwa mpaka anaanza kumshika mabega mshikaji kama vile wapenzi na wanapiga story nyingi sana kuhusiana na mapenzi na vitu kama hivyo hapo. So siku ya leo jamaa yetu akawa amekaa hapo na Hilda akawa amenyoosha maneno siku ya leo, akasema wewe ni mwanaume mzuri sana bwana. Mimi yani nisifiche, nimetokea kukuelewa. Hichi ni kitu ambacho jamaa yetu ikabidi mwenyewe ajiongeze kwamba huyu mwanamke amenipenda na inabidi tu sasa hivi na mimi nianze kujionyesha kwamba na interest na yeye, yani nimeanza na mimi pia kumpenda. So Hilda hakusema direct kwamba anampenda mshikaji, ila alimwambia kwamba anamuelewa. So hichi ni kitu ambacho jamaa yetu ikabidi tu ajiongeze kichwani kichwani, na alikuwa na plan ya kuja kumwambia kwamba hata yeye pia ametokea kumpenda huyo Hilda, lakini hakumwambia hiyo siku. So upande wa pili anakuja kumuona Chloe akampigia rafiki yake usiku, amempigia Kasa akamwambia kwamba Kasa, simuelewi sasa hivi D kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akichelewa kurudi nyumbani, lakini pia mpaka sasa hivi unaambiwa hajafika nyumbani, ni usiku. D bwana alikuwa amelala zake kwa Hilda kule, alikuwa amelala amerelax, jamaa amesahau mpaka kurudi kwake kwa sababu ya vitu anavyopewa na yule mwanamke ambaye ni daktari ama therapist pia. Sasa yeye anakuja kushtuka ni majira yameenda, usiku umefika, akawa shika viatu vyake pale na hata kumwaga Hilda kwa sababu alikuwa amelala pale, akaamua kuondoka zake. Akarudi nyumbani usiku sana. So amerudi usiku pale, amekaa sebleni, akawa anafikiria kitu gani ambacho ataenda kumueleza Chloe amuelewe. Chloe amefika pale chini akamwambia ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa na ogopa sana usiku huu hujarudi. Jamaa akasema kwamba ya nilivamiwa, watu walikuwa wanajifanya kwamba wao ni polisi na wakasema na makosa fulani kwenye gari yangu, nilikuwa sina ID. So wakanichukua wakanipeleka sehemu ambayo mimi nilikuwa najua naenda kituoni, lakini kumbe washikaji walikuwa ni wezi tu.
Kwa hiyo nimejitetea kule ndo nimeweza kuporonyoka sasa hivi, ndo unaniona nyumbani. So hichi ni kitu ambacho jamaa alijitetea kwa huyu mwanamke ili asiweze kujulikana kwamba alikuwa kwa mwanamke mwingine. So amefika hapo bafuni akawa anasema da, ni leo nimenusurika. Hivi mambo yanakuaje eh? Anachanganikiwa mshikaji kwa sababu upendo wa ukweli anauona kwa Hilda, lakini kwa huyu mwanamke wake yeye ndo anampenda mwanamke, lakini mwanamke hana time na yeye kabisa. So jamaa yetu siku ya leo akataka kumwambia ukweli Chloe mpenzi wake kwamba amesha catch feeling na mwanamke mwingine na yeye hahitaji kuendelea kwenye haya mahusiano ambayo yeye ndo anayaforce kuendelea. Yaani Chloe yeye ampendi mshikaji kama jamaa anavyompenda Chloe. Sasa kabla ya kumwambia maneno, unaambiwa Chloe akajiwahi. Chloe akamwambia kwamba samani, nilikuwa nataka nikwambie kitu mpenzi wangu. Jamaa kabla ya kumwambia kwamba kuna kitu ambacho nataka nikueleze, demu akaanza kujitetea na akamwambia kwamba nimekaa nimefikiria nikaona kweli nakukosea sana na nimeona niko tayari sasa hivi kuwa na familia na niko tayari kukuzalia watoto wowote unaowataka wewe, na nitafanya kila kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha yako. Yaani nitakuwa mke sahihi, nitakuwa mpenzi sahihi na nitakuwa mke bora kama utanioa, na kuomba uweze kunisamehe kwa yote ambayo nilikuwa nimeyafanya na kuahidi hilo. Jamaa kama amechanganyikiwa kwa sababu alitaka kumwambia the same thing Chloe kwamba anataka kumaliza naye mahusiano hapa hapa. Lakini Chloe yeye ndo amejenjaruka akamwambia mshikaji kwamba anahitaji kuwa mwanamke ambaye jamaa angetamani kumuona anakuwa pale nyumbani. Yaani kila kitu ambacho jamaa anataka kufanya, amini kufanyiwa na mwanamke wake, basi demo amesema atafanya sasa hivi. So jamaa ikabidi ajifikirie na aache kumwambia yale maneno ambayo alipanga kumwambia Chloe. Akawa na skuti baadaye sasa kwamba da, inakuwaje huyu mwanamke wangu amesema anajirudi na mimi tayari nishaanza kucatch feeling kwa mwanamke mwingine kule, na yule mwanamke mwingine tayari yuko anajua kabisa kwamba mimi nitaenda kuwa mpenzi wake hivi karibuni. Sasa jamaa ikabidi azuge tu hapo kwa mpenzi wake Chloe na akamwambia kwamba nimekuelewa mpenzi wangu, na kama hayo uliyoongea utayafanya, basi mimi niko tayari kukuoa wewe. Umeona? So akawa amemkumbatia pale mpenzi wake ambaye ni Chloe na akawa ameanza kuona kwamba huyu mwanamke kweli anaweza kabadilika. Leo Chloe alikuwa anapanga zake nguo na anaona kuna message nyingi sana zinaingia kwenye simu ya mshikaji. So akaenda kuichukua ile simu ya mshikaji na akaanza kusoma message ambazo zinaingia pale. Akakuta ni message kutokea kwa yule daktari ambaye ni Hilda, na message hii ilikuwa ni ya asubuhi kumtakia asubuhi njema yule jamaa yetu ambaye ni D. Amemwambia hapo, good morning darling, I hope siku yako itakuwa poa siku ya leo, na nakuombea kwa Mungu mambo yako yaende vizuri. So hizi ni message ambazo Hilda alikuwa amemtumia D. Sasa Chloe akawa ameziona na Chloe akajiongeza akaona, du, kumbe yule mwanamke ambaye alikuwa ni daktari kwa ajili ya kumtibia mpenzi wangu ameshaingiza mambo ya mapenzi. Ndio maana alikuwa anajipikisha hapa, lakini pia anamhudumia kama vile mpenzi wake. So ikabidi Chloe aspanic kwa sababu makosa alikuwa ni ya kwake pia, kwa sababu alikuwa amfanyii mambo ambayo alikuwa anatakiwa kumfanyia kama mpenzi wake na mtu mwingine akaja kumsaidia. So ikabidi avunge tu na akaushe, asiongee chochote. D amekuja pale akamwambia, vipi, unafanya nini? Chloe akasema napanga hizi nguo na nachukua hizi nguo chafu nikazifue. D mwenyewe akawa anashangaa, du, leo Chloe anaenda mpaka kufua nguo, kweli mwanamke anaweza kubadilika. Basi akawa amemwaga pale, anasema naenda zangu ofisini. Chloe akawa amesema sawa, ukirudi utakuta pia chakula chako ambacho unakipenda. So akawa amechukua zile nguo pale anataka kufua, lakini jamaa alivyoondoka tu akawa amezitupa chini, akawa anafikiria, da, ndafanyaje sasa, huyu mwanamke ashaanza kuni panda kichwani, anataka kumchukua mpenzi wangu.
So kama nilivyosema mwanzo kwamba movie hii tunaenda kumalizia kwenye channel yetu mpya ya Storytime HD. So nimeweka link kwenye description hapo, click hiyo link kupeleke kwenye channel yetu mpya na make sure umesubscribe kwa sababu tutakuwa tunaweka movie mpya huko kila siku. Pia kama utakosa movie mpya huku basi utaipata kule. Mimi naitwa Lil CK, dondosha comment yako hapo chini. By the way, thank you for your time, thank you for your love. Bye bye.